Naam, suala la mwisho kwa leo, kwa vile wakati tayari umeshatukimbia, linasema ikiwa mume atakuwa kienda kwa mkewe ambaye si zamu yake usiku ule na akataka kulala naye na huyu mke akamkatalia, je, atakuwa na makosa? Jawabu ya wenye elimu ni kwamba mume hatakiwi kwa kweli alale na mke mwingine katika siku ambayo si zamu yake, na ikiwa anataka kufanya hivyo, basi naam, anapaswa huyu mke kumkhofisha yani adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiwa atafanya jambo hilo au anapotaka kufanya jambo hilo, na anatakiwa amkumbushe uadilifu kwamba hana budi afanye uadilifu baina ya wakeze, lakini hatakiwi amzuilie nafsi yake ikiwa atamtaka, kwa sababu mume amemuoa mke kwa ajili ya haki hiyo juu ya mwanamke. Kwa hivyo yeye ana wajibu wa kumtekelezea mume haki hiyo kwa ujumla kila anapokuwa anamtaka, isipokuwa pale ambapo yani sheria imekataza, kwa mfano akiwa katika hedhi au akiwa katika nifasi au akiwa katika funga ya Ramadhani na mfano wa hayo. Lakini pamoja na hayo, wenye ilmu wanasema huu uadilifu umemwajibikia yeye mume, na kwa hiyo upo katika dhima yake, sio katika dhima ya mke. Ikiwa kishafanya wajibu wake wa kumhofisha na kumhadharisha na kumtaka afanye uadilifu, lakini pamoja na hayo mume akasema namtaka, yani hana budi anataka alale naye, basi yeye haimfalii mwanamke kumzuilia. Na huyu mume kwa kweli, ikiwa akafanya hiyo kwa nia mbaya, anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu na anatakiwa amlipe yule mkewe, amlipe kwa hii siku ambayo ilikuwa ni yake akaichukua kuihamishia kwa mke wa pili. Anatakiwa ailipe kule na asifanye kosa kama hilo. Lakini mke kama tulivyosema, akishafanya wajibu huo, inakuwa yeye si juu yake tena, dhima ni ya mumewe, na yeye hana makosa ikiwa atalala na mumewe baada ya kushamkumbusha na kumhofisha kama ilivyotangulia. Na kwa kweli mke mwenye kufanya kama hivyo anafaa kupigwa mfano, ikiwa akamfikiria mwenziwe na akafikiria uadilifu na akamkumbusha mumewe, kwa hakika huyu ni mke wa kupigwa mfano, tofauti na wale ambao wanataka wao tu wapate haki yao na hata yani mwenzao asipate kitu, au wanachukiwa ikiwa mume atakuwa anakwenda kwingineko. Kwa kweli vile sivyo inavyotakiwa kisheria. Inatakiwa mtu ajiweke pahala pa mwenziwe, ikiwa yeye atafanyiwa hivyo ataridhika? Bila shaka hatoridhika. Na kwa hiyo na yeye anatakiwa ampendelee mwenziwe lile ambalo anajipendelea nafsi yake, na alichukie kwa mwenziwe lile ambalo analichukia kwa nafsi yake. Wallahu a'lam wa ahkam. Na kwa hiyo kama tulivyosema, hili litakuwa ni swali la mwisho mpaka tutapokutana tena katika kipindi cha wiki ijayo. Tutamalizia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.